Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya uhai. Nafikiri si kwangu tu, bali na wewe pia unayenitazama. Kwa majina naitwa Pastor Tom. Pastor Tom ni msanii ambaye ameimba wimbo Njoo kwa Yesu, Pesa na ule mwingine Tunalia Amani. Sasa leo hii wewe unayenitazama, nataka kidogo tuangalie majukumu yetu kwenye familia zetu. Na ningependa sana nianzie majukumu ya mtoto ama majukumu ya watoto wetu kwenye familia zetu. Kwa hivyo ningeomba tuende pamoja na hiyo video ikikupendeza, tafadhali ka subscribe na ukashare na marafiki wako. Kwa hivyo leo hii nataka kuangalia mchango wa mtoto kwenye familia zetu. Vile tunavyojua kuna wazazi wengi ambaye wanalia juu ya watoto wao. Na kuna watoto ambaye wamefunja familia zao na kuna wale watoto ambaye wamefanya vizuri kwenye familia zao. Sasa tuanze kidogo kwa mchango wa mtoto ambaye ni wa kufanya jina la familia likainuka. Mtoto anayetia bora darasani, anayetia bidii pale shuleni, mtoto anayewatii wazazi wake, anayewatii wakubwa wake, mtoto anayetii jirani wake, anamtii na mwalimu wake, na hata anamtii ndugu yake mkubwa, hata ndugu yake mdogo, wanaheshimiana. Hawa ndiye watoto mara nyingi utagundua ya kwamba wanalikuza ama wanalitengeneza jina la familia hii. Mtoto ambaye anafanya vizuri pale darasani, utamuona wakati wa mwisho wa mwaka, utamuona mzazi anatabasamu tu kwa sababu mtoto wake amefanya vizuri. Mtoto pia anayefanya vizuri hata na pale shuleni, utamuona hata na mwalimu anafurahia kwa sababu ya matokeo mema. Kwa hivyo mtoto ambaye anafanya mambo mazuri huwa anainua jina, sio jina la kwao tu, hata jina la shule yake, jina hata na la watu wake wa karibu wanaoishi na wao, anachangia kuinua jina lile. Na watu wengi wanayatamani maisha ya yule mtoto ama wanatamani tabia za yule mtoto, kwa sababu ni mtoto anafanya jina la familia yao inakuwa. Watu wanafurahia sana wanapomwona hata na mzazi wa yule mtoto. Wanasema huyu mama kweli amezaa mtoto mzuri, huyu baba kweli amemlea mtoto wake mzuri. Kwa hivyo mtoto mchango wake kwa familia zetu ni kuwa na tabia mzuri, kutia bidii kwenye shule yake, kwenye masomo yake. Tutaona juzi wakati mtihani umetangazwa, tuliona wale watoto ambaye walitia bora, waliinua jina la familia zao. Baba hakuwa anajulikana na watu wengi, familia haikuwa inajulikana na watu wengi, lakini wakati mtoto amefanya vizuri, amekuwa nambari la kwanza, unaona watu wengi wa magazeti wanatafuta ile familia, mpaka mtoto anainuliwa juu, anatembezwa pale barabarani, jina la mtoto, jina la familia ama jina la mzazi linasambaa Kenya mzima. Utamwona yule ambaye ameanguka kwa mtihani wake, hata kwa nyumba haondoki, hatoki nje akasalimiane na watu sababu ya aibu, kwa sababu ya matokeo duni. Kwa hivyo mtoto ambaye anatia bora, anayefanya bidii shuleni, anachangia kuinua jina la familia yake. Mtoto ambaye ananyenyekea, mtoto anayekubali kuelekezwa na watu wakubwa, si lazima hawe ni mama yake mzazi ama baba wake mzazi, lakini mtoto ambaye akiwa hata pale nje anawaheshimu watu ambaye anapatana na wao. Huyo ndiye mtoto anayeliinua jina la mzazi wake. Akienda pale kiwanjani anatia bidii, anacheza mpira kupindukia. Akienda kwa mambo ya kukimbia ni mtoto anatia bidii, anakimbia kupindukia. Watu wanatamani kujua hata mzazi wake, wanatamani kujua hata familia hii.
kwa sababu ya matokeo mema ambayo yameletwa na yule mtoto. Kwa hivyo wewe, mchango wako kama mtoto ili familia yenu ikaweze kuinuka ni kutia bidii na kunyenyekea. Hebu kidogo tuangalie watoto ambayo wanachangia kuvunja familia zao. Leo hii ninaposema hivi, kuna watoto ambayo wamechangia mama na baba wametengana. Ndoa imefunjika kwa sababu ya tabia za watoto wale. Utamwona baba amehama ile nyumba kwa sababu ya tabia mbovu za watoto wake. Sio watoto wa jirani, lakini watoto wake. Wamekuwa na tabia mbaya, wamekuwa wamheshimu baba mzazi, hawaheshimu mama, watoto wao kwa wao hawaheshimiani. Sasa hilo linachangia familia kuanguka. Utamwona mtoto amejihusisha na mambo ya ulevi, mambo ya ukahaba, mambo ya tabia mbaya. Anapokuwa pale barabarani utamuona kama ni wasichana wanavalia nguo zingine, anatembea uji kwa watu. Watu wanapomwona wanasema huyu msichana ni wa baba fulani, huyu msichana ni wa mama fulani. Msichana anatembea uchi wa mnyama, anaonyesha watu sehemu zake za mwili. Hizo sio tabia ambazo zinajenga familia, hizo ni tabia za kupomoa. Nani yako na haja na mwili wako? Mbona usikayavalie mavazi ambayo ni mavazi ya heshima wewe kama mtoto? Mbona ukavalia mavazi ambayo ni mavazi ya aibu? Unachangia kupomoa hata kuharibu jina la mzazi wako, unapomoa jina la mama yako. Watu wanapomuona mama wanashindwa, huyu mama kweli ndiye amemzaa huyu msichana? Msichana anayetembea uchi kwa watu, anavalia nguo nyingine inashikilia hata anaifuta futa kwenda. Unafikiria alilazimishwa kuivaa, lakini alivaa kwa hiari yake. Sasa anapofika kwa watu anaifuruta ifuruta iwe refu. Hizo ni tabia mbovu wewe mtoto unayenitazama asubuhi ya leo. Ukitaka kuliinua jina la familia yako, kavalie mavazi mazuri, kuwa na tabia mzuri. Utawagundua vijana hawa sasa wa miaka hii 14, 15 pale njiani hawana tabia. Ni watu wanashikana shikana hofyo hofyo hata mbele ya watu. Ni watoto ambaye sijui ni kizazi kimelaaniwa. Watoto wanashikana hofyo hofyo hata sehemu za siri, hawana heshima mbele ya watu. Na utawaona ndio pale barabarani wanarandaranda tu. Sasa hebu Mungu akaingilia hali hii. Kwa kusema ukweli, ni tabia ya kuudhi. Mzazi unapowaona watoto hawa umri ya miaka 13, 14, hata saa zingine inaanzia hata miaka 10, naona wanarandaranda tu pale ya kwamba huyu ni cousin yako. Your cousin. Yaani mtoto mnashikana mbele ya watu, hamna hata tabia. Ndio maana mkiwa pale darasani shuleni unaanguka. Unaanguka vibaya zaidi mpaka hata unaanza kujificha pale kwa nyumba. Hutaki sasa kutoka nje sababu matokeo yamekuwa mabaya. Sasa hizo tabia sio tabia za kuinua familia zetu. Hizo ni tabia za kuangusha, za kufunja familia. Watu wanapokuona ukitembea uji wanatamani, wanashindwa, huyu amelelewa wapi? Huyu ametoka wapi? Mpaka hata na wazazi wameogopa kuelekeza watoto wao. Kwa sababu mzazi anapomwelekeza mtoto wake, mtoto anatishia kujinyonga, anatishia hata kutoroka boma. Kwa sababu mzazi saa zingine anamuelekeza, anamwambia usikavalie mavazi ya aina haya. Sasa mtoto yeye anaanza kutishia mzazi, nitajinyonga, nitatoka hapa, nitakuondokea hii boma, nitakuwajia hii boma, umeona mimi ni mzigo. Sasa mtoto hawezi kukubali kurekebika. Hii dunia imeharibika vibaya. Dunia hii sio dunia ambayo tunaifurahia. Kwa sababu watoto wetu wamekosa tabia. Wengine ukitembea hata pale barabarani unaangalia chini unashindwa kutazama. Saa zingine mlikuwa na mama mkwe, mlikuwa na mtu wa heshima. Sasa mnashindwa hata kuangaliana kwa sababu ya tabia ambazo zinaonyeshwa na watoto wale. Na watoto ni watoto tu wametoka kwa wazazi wao. Ni mtoto ambaye yuko na mama na baba, na hata kama yuko na mama na baba, ni mtoto ambaye hafai kuwa na tabia zile pale barabarani. Mtoto lazima ujiheshimu. Ukitaka maisha yako yawe mema, lazima ujiheshimu. Kwa hivyo tusiwe watoto ambaye sisi tunashinda kwa vilabu vya busaa, vilabu vya kuvuta bangi, vilabu vya kutafuna migoka. Wengine wakasema wanaita siku hizi migoka kamurembo. Sasa kamurembo, matawi yamekuwa mrembo, matawi yamekuwa kamurembo. Watoto wetu wamepotea jamani. Tufanye vipi? Watoto wetu wamepotea. Ni kana kwamba kesho hatutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa Kuja kuisimamisha nchi yetu. Watoto wetu wamepotea. Yaani matawi ndio wanamuita kamrembo. Sigara mdomoni. Mtoto mdogo mdomo unanuka kama sewage. Mdomo unachanganywa pangi, unachanganywa sigara, unachanganywa migokaa. Sasa mdomo unanuka sewage, mtoto mdogo hata urali kwenu. Wewe unarandaranda pale nje ni kana kwamba kwenu umefukuzwa. Kumbe wewe ndio umejifukuza na tabia zako mbaya kwa sababu ya kutowatii wazazi wako. Sasa wewe mtoto ambaye unahitaji kubarikiwa, ambaye unahitaji kuwa na maisha mema, lazima ujitenge na tabia za ulevi, ujitenge na tabia za matendo mabaya, ili watu wanaposema mambo yako wakatamke mambo ya baraka. Haya mambo, ulimi huu wa watu hawa wazima ambao unawaonyesha tabia mbaya, wanakulaani. Mdomo wa watu una rahani, na pia ndio hule hule tu unabariki. Kwa hivyo wewe mtoto usiwe na tabia ambazo watu wanapokuona wanatamka mambo mabaya kwa maisha yako, kwa sababu wanakulaani. Hizo ni laana tupu unaendelea kupokea kutoka kwa watu. Sasa ukitaka kubarikiwa, enenda na mienendo mizuri ambaye mara kwa mara watu watatamka mambo mazuri kwako. Watasema huyu mtoto ni mtoto mzuri, huyu mtoto ako na tabia mzuri, huyu ndiye tunahitaji, huyu tunamtamani mtoto huyu ni mtoto mzuri. Lakini ukiwa mtoto mwenye tabia mbovu, watu wanakuangalia, wanaangalia chini, watu wanakuona wanatema mate. Ugundue ya kwamba hizo ni laana unapokea. Hata kama haumuheshimu mzazi wako, ni laana tupu unaendelea kupokea. Hakuna mahali popote unaenda. Wacha kuwa na singo ngumu ya kusema nimemaliza shule, nimemaliza form 4, nimemaliza university, sasa naweza fanya mambo yangu. Ndugu yangu, huwezi fanya chochote bila kubarikiwa na mzazi wako. Huwezi fanya chochote bila kupata midomo mizuri kutoka kwa watu. Watu wayatamke mambo mema kwa maisha yako. Kwa hivyo kumaliza kwako kwa shule, kumaliza university, kumaliza form 4, saa zingine wengine class 8, mtu anaona sasa amekuwa, hataki kuelekezwa. Sasa wacha niwakumbushe ninyi vijana ambaye ni watoto tegemeo letu sisi kama wazazi. Mzazi wako anakutegemea, kuna watu wengi wanakungojea kwa familia yenu, wanakutegemea zaidi. Sasa na wewe katie bidii kwa masomo yako. Jiepushe na mambo ya kupomoa kwenu. Jiepushe na mambo ya kufunja jina la familia yako. Mzazi wako anapopita kwa watu, wacha watu wakaseme huyu mtoto, huyu mzazi ndiye baba ya yule mtoto, huyu mtoto baba yake ndiyo yule. Yaani mambo mazuri, watu wanakutamani kwa tabia mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiria pia ni lazima tumuogope Mwenyezi Mungu. Kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu lazima tuwatii wazazi wetu. Lazima tuwaheshimu papa na mama ambayo wametuleta duniani, ndio tukaweza kubarikiwa zaidi. Usikafikiri ya kwamba kuna vile utamdharau mzazi wako ili Mungu akakubariki wewe. Haliwezekani. Lazima kwanza umtii baba na mama ili Mungu naye akubariki. Wacha kiburi, wacha kujiinua ya kwamba nimemaliza shule. Mwenye amekufanya umemaliza hiyo shule ni mzazi wako. Mzazi wako ndiye amejisacrifice, umefika form 4, umemaliza university. Mbona sasa ukamuona kama mzazi wako sio mtu tena wa kumsikiza? Sasa kwa leo hii wacha niwawachie pale. Ninaamini ya kwamba watoto wetu mtakuwa na tabia mzuri, mtachenga familia zetu kwa majina mazuri. Familia itajulikana kupitia kwako. Familia itainuliwa kupitia wewe, tabia zako. Ule ndio mchango mkubwa kwako kwa familia. Kwa hivyo ebuka ya tafakari yale unayoyafanya. Ni mambo yanayoweza kuinua familia yenu ama ni mambo ambayo yataiangusha familia? Ni mambo ambayo yatamtenganisha mama na baba ama ni mambo ambayo yatawaunganisha hawa wazazi wako? Leo hii nitakuachia hapo. Tukipatana wakati mwingine, najua ya kwamba utarekebisha na huu ujumbe. Hebu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta watoto wetu mikononi mwako, ukawabariki, ukawafungue akili, ukawapatie na afya nzuri. Mungu, ukawafanye watoto wenye tabia mzuri. Wachase roho, wacha roho wako mwema akawaongoze kwa kuyatenda mambo mema na mambo ya kuwaheshimu wazazi wao na mambo ya kuchangia tabia mzuri kwenye familia zao.
Mungu wetu, ninajua ya kwamba watoto wadogo kila wakati ni watoto wanaopendeza machoni pako. Sasa watoto wetu kawabariki na ukawainue, na ni katika jina lake Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, tuseme amen, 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 amen.